And I'm so proud of my team. Yeah.
Wananchi hawajakata tamaa. Sasa hivi tunawaona wako hapa airport kwa ajili ya mapokezi. Pengine tumeshuhudia hata watu wakirudi nyuma kwamba why not, wengine walishachukua medali, lakini hii ni medali, lakini mmejitokeza kwa nini?
Ni kwa sababu tunaamini safari moja huanzisha safari nyingine. This is just the beginning. Umeona? Ziko timu nyingi sana ambazo zilishiriki lakini hazikufika finali. Kwa kitendo tu cha Yanga kufika finali, sisi tayari ni washindi, ushindi wa heshima. Yani they have to respect us. Timu yoyote Tanzania inabidi iheshimu Yanga. Tena kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu wameipresent nchi yetu. Yale mashindano yanaangaliwa na watu wengi sana. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni ushindi wa heshima. Inabidi watu heshimu.
Pengine ilikuwa pia nafasi kwa wachezaji kuuza majina yao kwenye timu nyingine.
Of course, kwa ukubwa sana. Kwa mfano yule Diarra, wewe unahisi yani nini yani?
Mwenyewe ameandika Diarra, tugeuka tuone.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo yani yeah.
Jezi ya Niffer imeandikwa Diarra.
So yani wameuza majina yao, wamecheza vizuri sana. Wewe hivi uliona zile fataki zilizopigwa pale hotelini?
Yes.
Yaani kwa binadamu wa kawaida huwezi ukawa intimidated kiasi kile, alafu ukategemea uwe na ujasiri bado wa kupigana kiasi kile uwanjani, alafu uwazibe wasitoboe goli hata moja. It's not easy. So yeah.
Pengine performance ya timu yako kwenye michuano hii ya kimataifa mpaka fainali. Target mwanzoni walizungumza ni hatua ya makundi, lakini mpaka fainali imecheza.
Hiyo ndio anasema kwamba usimwekee Mungu kipimo. Unaweza ukajipimia kwamba da, mimi natamani nifanikiwe kutoka hapa mpaka Sinza. Kumbe Mungu amekuandikia utoke hapa mpaka Bagamoyo. Au ndo Yanga. Afu Yanga ina mashabiki wazuri sana ambao wanasali, wanamwamini Mungu. Umeona? Ina wasichana wazuri sana ambao tukiwaangalia tukismile kidogo wanafunga magoli, waachana na Yanga mwanangu. Kwa hiyo iko hivyo.
Wakina Diarra wana save penalty.
Wana save penalty mara mbili. Nani uliona? Digea tu mwenyewe timu yangu Man U hawezi. Lakini Diarra kachomoa afu ni Yanga. Yeah.
Niffer, tumeona ukiposti unaandika #Diarra pale chini. Tukamwona Chris ameposti akasema official ni mke wa Diarra. Tuweke wapi?
No, hakuna kitu chochote. Ni zile tu unajua unapokuwa umefurahia kitu unakuwa una express feelings zako ambavyo zinakutuma kwa wakati huo. Umeona? Na kwa mfano kwa mtu kama mimi, mimi nasamini sana ndoa. Yaani naamini mtu yoyote ambaye anaamua kuingia kwenye ndoa kama ana akili timamu, kile ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kuonesha nimefurahi kwa kiasi gani, ndio maana nikasema vile, lakini hakuna ukaribu wowote. Na ndio maana nimekuja kumpokea nimuone. Umeona? Yaani mimi siogopi kumshabikia mtu kwa sababu hata mimi kuna watu wanaonishabikia kwenye kazi zangu, si dhambi. Ukifanya kitu kizuri mtu akikushabikia unampa moyo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya Yanga, but especially for Mcho hivi, oh, alidaka mshale, sio mpira.
Diarra. Mdaka mishale.
Unaelewa? Mdaka mishale.
Zawadi gani special umemwandalia Djigui Diarra?
Kwanza jana nimemfanyia dua. Niliita watoto wa madrasa pale nikatoa sadaka.
Umemfanyia Diarra dua.
Nikatoa sadaka. Nikawaambia wale watoto jana tusomeni dua. Alhamdulillah amefanya vizuri sana kipa wetu. So yeah.
Pengine kuna kitu nyuma ya hiki, kwa sababu mpaka unafanya dua kwa ajili ya Diarra tu, na Juma Lokole amecomment kwenye page yako pale, mume tunaye.
Amna, hizo ni jokes tu za hapa na pale, you know? Yeah, ni jokes za hapa na pale. Na kama kuna kitu kingine ambacho ninacho, natamani tu kuona timu yangu ikiwa ina elevate zaidi na zaidi na zaidi. You never know, unajua kuna watu wanachukuliaga vitu kawaida, lakini kuna siku Yanga itakuja kucheza na Manchester United. Kuna siku Yanga itakuja kucheza na Arsenal. Itakuja kutokea afu watu hawatakuja kuamini. Na inaweza ikatokea kwamba tunatakiwa Tanzania tuunganishe wachezaji wa timu tofauti tofauti, lakini wachezaji wote wa kuchaguliwa wakatoka Yanga. Unaelewa? Kwa sababu kule kuna vipaji bora sana. Yaani Yanga, achana na Yanga. Achana na Yanga.
Niffer, tumemwona pia Diamondplatnumz amemsifia shemeji, amemsifia Djigui Diarra, ameomba pia ile medali iende usafini pale apige nayo picha.
Shemeji.
Ni kama mna usafiria upepo wa Djigui Diarra.
Tusafiri upepo. Diamondplatnumz is a good person. Diamondplatnumz anafanya vitu vikubwa sana. It's very easy for a god to recognize a god. Si unaelewa? Mimi mwenyewe napenda greatness. Napenda vitu vizuri. Hakuna mtu asipenda vitu vizuri. Sisi tunachofanya tunamshangilia, tunamfurahia, kumpa moyo. Ndio maana inaonekana kama afu ni watu ambao kidogo watu wanatufuatilia, wanatuona. Kwa hiyo ukifanya kitu kinaenda kwa watu kwa ukubwa, ushaelewa. So that's what is happening. Hatusafiri upepo wake, tunashangilia na sisi furaha zetu hatufichi, hatufake. Hatuna unafiki, yani kwamba Simba wenyewe wanafurahi. Ni vile tu yani sasa itakuwaje sasa nini nini, lakini wakikaa chumbani, Yanga no. Si unaelewa? Iko hivyo.
Mtumie salamu neno moja msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Salamu alaykum.
Anasema wamefarijika jana.
Ya wamefarijika eh?
Kwa kile
Lakini medali tunazo, afu sio bahati. Afu hazijaandikwa na penseli.
kwani za kwanza ndio penseli za 93.
Kaangalieni.
Mlisema mnarudi na kombe.
Hata medali ni kitu kizuri sana. Afu ukiachana tu na kombe, angalia uwezo wetu wa kucheza. Kuna timu gani Tanzania anacheza kama Yanga? Hamna.
Pengine niko natamani usiku wa leo kabla hakuja kucha upate picha na mtu ambaye unamkubali sana Young Africans Diarra.
Yani hiyo hata wafanyaje? Yani nitapanda hata juu ya gari.
Kwa leo umezamilia shari.
Yani nakwambia wewe subiri, yani pale pale kuna ile ngumi fulani ya nani yule anasemaga inaitwa ngumi nini sijui.
Umedhamiria? Unawazoom. Mandonga. Peresu peresu.
Yani ile ni chichi unashtukia tu imekupata. Mtaniona pale mbele nikiwa na Diarra. Yeah.
Pengine neno moja kwa Diarra, lakini pia Profesa Nabi ambaye amewafikisha hapa wananchi Young Africans.
Neno moja.
Diarra hajui Kiswahili eh?
Anajua.
Anajua jua, anasikia sikia kusema mdaka mishahara, analisikia Kiingereza anaelewa.
Okay. Diarra, my name is Niffer. I'm a businesswoman. I sell clothes. I'm so proud of you. I'm your biggest fan, and I'm not afraid to show it. In case you have a wife, I'm so sorry if I'm disappointing her, but I'm just showing my love to you for what you did today. So I guess umefika.
Bado.
Okay. I'm just showing my love to you. Like, you did so great. Umekomboa timu yetu, umetuonesha jinsi gani rais wa Yanga, makocha wanafanya kazi nzuri, wasemaji wa Yanga kina Haji Manara wanafanya kazi nzuri katika kuwa motivate waweze kufanya vitu vizuri. That's why we are here. So I would like to meet up with you, nimvalishe hata na Niffer outfit apendeze. Yeah.
Ukipata nafasi ya pengine kualikwa dina na Diarra,
Mapema sana kabla hujamaliza swali. Niko pale.
Lakini ana tuzo inakuja, Diarra leo akishuka hapa ana tuzo man of the match.
ana tuzo ya ile ya man of the match.
Yeah, of course he's the man of the match. Hata wasingempa tuzo hiyo tungempa sisi wenyewe wa Bongo.
Mbali na yote, Fiston Mayele na goli 7 kwenye ile michuano sasa hivi ndo mchezaji bora.
Best scorer, yeah.
Unamzungumziaje mchezaji huyo ambaye amepeleka magoli mengi kwa Yanga?
Fiston ni noma. Yaani wachezaji wa Yanga wengi ni noma. Fiston ni noma. Yaani unajua kuna vitu Yanga hutakiwi kuongea sana. Angalia mechi afu kalale.
Sijawahi kukuona kutetea, maana uteteme hapa.
Niteteme.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.